Nao Yanga. Lazima kwanza tukiri Yanga sasa hivi kwenye kikosi chake ana udhaifu, sio udhaifu mdogo, ni udhaifu mkubwa. Moja kwa moja ukiangalia Yanga namna ambavyo alienda kwenye mechi ile alivyoenda kucheza na Mtibwa, kwanza Mtibwa ina maana Yanga walikosa sifa kwenye mpira ule. Ndio maana unaona Mtibwa akawa kama amewazoea Yanga. Mpaka mechi inamalizika Mtibwa wameenda langoni kwa Yanga on target wamepiga 6. Wakati huo Yanga wamepiga on target 10. Kwa moja kwa moja unaonesha namna ambavyo Yanga anacheza, anaonekana sasa hivi atishi. Ndio maana unaona timu ndogo kama Mtibwa inapishana na Yanga. Ni ajabu sana timu kama Mtibwa Sugar inaenda kupishana na Yanga, Yanga ambayo ina wachezaji wazuri, ina safu bora sana ya ulinzi, lakini inapoenda kupishana, yani timu ndogo inapoenda kupishana na timu kubwa, moja kwa moja timu kubwa imeshuka kiwango. Ndio maana yake. Kwa Yanga ameshuka kiwango, ndio maana unaona Mtibwa jana alienda akacheza vizuri sana sana sana. Pia ukiangalia kitu kingine ambacho siku ya jana Yanga walichokosa ni ball control. Unajua timu inapoenda kuwin, kwa maana kwamba timu inaongoza golili, issue kubwa inatakiwa kwanza ucontrol mchezo. Umiliki mpira. Unapomiliki mpira unaivuta timu na unaangalia sehemu sahihi na maeneo ambayo yako wazi ili kusudi uende kupiga mpira. Lakini ukiangalia jana Yanga ilikuwa ni butua butua tu. Mpira unatoka huku unapigwa huku unapigwa huku unapigwa huku. Kwa kocha ukiangalia namna mbinu zake alifeli, na pia wachezaji walishindwa kwenda kumbeba kocha. Unajua kuna wakati mwingine mbinu za kocha zinaweza zikawa zimefeli, lakini wachezaji wanaenda kumbeba kocha. Ndio kitu ambacho kinatokea kwa Yanga. Sio Goncalves ana mbinu kubwa sana kwa Yanga, lakini Yanga na wale wachezaji ambao wapo wenye quality kidogo, ambao sasa hivi tunaweza tukasema viwango vyao kidogo vimedrop, ndio wanaenda kumbeba. Lakini Goncalves ni kocha wa kawaida sana, kwa sababu Yanga ilikofikia pale sasa hivi inahitaji kwanza kocha pia ambaye anaweza kuituliza sana timu. Unajua kuna wakati kocha anatakiwa upange kikosi ambacho kina usawa. Mimi naenda kucheza na Mtibwa. Mtibwa wana nini ambacho mimi natakiwa niwe bora ili kusudi kwenda kuwawin. Ndio kitu ambacho wanaenda wanakosa Yanga. Pia connection ya kocha moja kwa moja unaona kama ni timu ambayo haifundishiki, yani Yanga ilikofikia. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu, na kwa sababu mimi pia nimeusomea mpira, nadhani pale Yanga walikofikia na kocha wao ni muda sahihi sana wa kumwambia bye bye. Mimi na safari ya kwenda Dubai nitangulie tu na mabegi ya kocha kama yatakuwa ni mazito. Kwa kocha walikofikia na kwa Yanga. Japokuwa Yanga nayo tusilalamikie sana pia kwa kocha, Yanga pia nao timu yao imepunguza kiwango. Yaani haina ile quality. Watu wengi wananiambia kwamba oh, timu haina quality mbona haifungwi? Sio, unanielewa eh? Mbona haifungwi? Kitu ambacho kinafanya Yanga asifungwe haimaanishi kwamba kiwango. Yanga kitu kinachofanya asifungwe ni kwa sababu wana safu bora ya ulinzi. Lakini wanafanya wasiende kuscore na kushinda mechi. Ni ajabu sana Yanga mechi tatu mfululizo anaenda kudraw. Mechi tatu mfululizo, yani hii.